Habari nzuri kabisa ni mwendelezo wa habari ya Mithali 31 ya mwanamke aliyejitambua na kuletea mgeni. Kaa kwa mkao wa kutulia.
Mama, kitu kingine kwenye biashara zetu hizi nyingi, asilimia kubwa, ndio maana wanaita biashara ni risk taker.
Yeah.
Nyingi tunatuma, unaona mtu unamtumia, hata unaona baadhi ya supermarket, wapo wamiliki wa supermarket, anaweza akawa anapelekewa bidhaa, anauza, kesho unachukua hela yako, lini unachukua.
Ndio.
Kwa hiyo anachukua bidhaa kwa wajasiriamali tofauti tofauti.
Kwa hiyo inawezekana hata hana mtaji mkubwa, lakini ile kuthubutu.
Wenyewe ndo wanajaza ile supermarket, unakuta huyu kaleta sabuni iliyotengenezwa kijasiriamali, huyu kaleta.
Huyu kaleta hiki, huyu kaleta hiki, kaleta hiki.
Sasa unashindana tu kwenye hizo package na ubora, unamletea muuzaji
Huyu hapa anakuuzia, anakupa hela yako, naye anapata hapo kitu kidogo.
anapata kitu kidogo. Hata hivyo kwenye dagaa anaweza ukamwambia mimi mtu anasema nataka gunia 10, akakupa advance, labda advance thamani yake labda ya hela ya gunia 2, gunia 8 zote ukawa umempatia, ni riski umeshaichukua.
Ni risk, yeah. Kuthubutu.
Na mara nyingi kuna muda, lakini period of time kwamba huu muda ni kiwango ambacho kisizidi. Labda mimi nakupa dagaa leo, ndani ya siku 3 naamini nakuwa hela yangu umeshanipa. Haizidi wiki hela yako umeshaipata. Kwa hiyo ilikuwa ni mazoea hiyo, na sio kwetu tu, na kwa biashara wote wengi kwa kipindi.
Ndivyo ilivyo kwenye biashara, sababu huwezi kukuta mtu ana keshi.
Yeah.
Anataka kishauza ndo akupe hela yako.
Kwa hiyo unaweza ukampakilia tu, utalipa nauli. Yaani ni mfanyabiashara anamwambia una gunia zako kadhaa lakini utalipia nauli hivyo. Kwa hiyo labda yeye atalipia tu nauli, ila mtaji wako wote uko pale.
Anao yeye.
Anao yeye.
Kwa hiyo akikuingiza chaka umeenda na maji. Kwa hiyo inabidi tuombeane manake.
Tuombeane na uwe na Mungu kweli kweli, kwa sababu hizi biashara zinategemea sana Mungu.
Obvious. Bila Mungu, kama alivyosema, bila yeye hatuwezi jambo lolote.
Utoboe. Hatuwezi. Na mimi wakati tunaendelea na hiki kipindi, kwa kupitia huu ushuhuda utagundua kwamba mama, kwamba kwa nini nilikuwa na feli na hapa nilipo ni kwa sababu pia Mungu, sikuwa na maarifa ya kimungu.
Ndio.
Kwa sababu hata Roho Mtakatifu ukiwa naye anakuongoza.
Anakuambia, anakufundisha. Sasa, yeah.
Anakupa maarifa. Sasa unafanya kienyeji.
Unapiga pua chini.
Sasa wenzetu kwa upande wa pili unakuta wanategemea imani za kishirikina.
Na wao kuna kitu wanachokishika hapo.
Kuna kitu wanachokishika.
Sababu anasema hii dunia lazima kuna nguvu mbili.
Nguvu mbili.
Lazima uwe na moja. Na hiyo kwa hiyo ya nuru na ya giza.
Ndio. Sasa mimi wakati huo namshukuru Mungu sijaienda kwa mganga.
Pia huko tu hapo katikati.
Simjui mganga na sitaki hata kumsikia.
Na Mungu umjui.
Huku Mungu nampenda ila sijui jinsi ya simjui.
Umjui. Unamsikia.
Namsikia tu. Kwa hiyo nipo katikati.
Amfahamiane.
Unaona? Kwa hivyo ndio hivyo mama, nikawa nimepeleka wale dagaa wakawapokea. Hawa mara nyingine, safari nyingine sasa. Kusema soko lingine kubwa liko Uyole. Sasa nikachukua faida zangu zile, mtaji wangu ule, nikasema sasa naandaa za kwenda Uyole.
Kwenye soko kubwa.
Kwenye soko ambalo sasa wana uhitaji. Kwa kweli walikuwa wana uhitaji kwa sababu mama mmoja tu aliung'ang'ania, ni kama waliuhold huo mzigo wote.
Kwa hiyo na mzigo unakuwa mkubwa. Ambao ulikuwa ni kiasi gani?
Yule mama mmoja alichukua. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nimeanza gunia 20, nikafikia gunia mpaka 30.
Wow.
Kwa hiyo nikawa natengeneza gunia 28, 29 na range hapa, 25 mpaka 30. Nikautuma. Tayari nimeshakuwa mzoefu kwenye biashara.
Ndio.
Akauchukua yeye karibia gunia 20 na akasema, kwanza alikuwa wakiuangalia kuna namna wanacheki, wanagombania.
Mtu mmoja akauchukua. Wataalamu.
Sasa yule kuna mama akawa mbabe kidogo pale, akasema mzigo huu wote ni wangu, wote ni wangu, wote ni wangu. Kuna baba mmoja naye ambaye nilikuwa na famasia naye akabahatika akapata gunia kama 2. Kuna mama mwingine naye akapata gunia 2 chache. Kwa hiyo asilimia kubwa akawa nao yule mama. Nikawa nimesupply kwa wateja watatu. Na ule mzigo mama uliuzika kwa haraka kuliko kitu kingine kwa sababu ulikuwa ni mzuri.
Uliutengeneza kwa umakini.
Kwa umakini.
Ulishajifunza.
Nilishajifunza.
Napokuambia kuna advance tu alinitumia.
Mm.
Kumbe ile advance ndio ilikuwa karibu mgeni.
Ehe. Ukaliwa.
Baada ya muda mama hapokei simu. Wakienda pale dukani unao watu kwa sababu ni nyumbani.
Ndio.
Hawakuti hata kipande cha dagaa kwa sababu dagaa zimeshaisha kwenye ile ofisi yake.
Mm. Na mwenyewe hayupo.
Mwenyewe hayupo. Wiki.
Mm.
Mbona sio kawaida?
Sio kawaida jamani. Wiki sasa.
Simu zangu sasa hata kama ni wiki, pokea simu niambie kuna changamoto na nini.
Mm.
Hamna kupokea simu. Nilipitia changamoto kubwa mama ya msongo wa mawazo na nini, nikapata namba ya mwenyekiti wa soko.
Mm. Oh.
Nikaongea naye, akasema jamani, huyu mama kwanza sasa hivi mashtaka yaishakuwa mengi. Nikasema Mungu wangu hapa tayari nimepigwa.
I see. Isha kula kwangu.
Ishaiwa. Kila siku malalamiko yeye tu, malalamiko yeye tu. Maana yake kuna watu wengine tayari wamesha malalamika.
Amewaliza. Mm.
Basi na juhudi zangu zote na kufuatilia kwangu na pamoja na nyumbani, nakumbuka babangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, alisimamia hilo swala kufuatilia juu chini, lakini alinyosha mkono kwa yule mama.
Mm. I see.
Mama ni ana ujasiri wa ajabu.
Yaani wale ambao wamebobea
Yaani ni umwelezi, umtikisi kwa chochote.
wamezoea kubeba vitu vya watu.
Nikafunga safari, nikasema hapana, hela ni nyingi, siwe, haiwezekani. Nikaondoka Mwanza kuja Mbeya, kwenda Mbeya.
Mm.
Nikaanzia kwa serikali ya mtaa ikanipokea, nikaambia mimi ndo tulikuwa tunawasiliana kwenye simu hivi na hivi. Wakanipa mwanasheria wa soko. Kwani sasa yeye yule mama alikuwa anaogopa chochote? Alikuwa haogopi.
Mzoefu.
Wakamtrack, wakamsearch, wakamdanganya pale, wakamdaka polisi. Polisi hakuchukua hata masaa nje.
Mm.
Nikafungua kesi, polisi pale fungua kesi. Kesi, akapelekwa tena wapi? Kashazoea kesi.
Ah. I see.
Akasema akakubali kweli.
Nadaiwa.
Nadaiwa.
Nadaiwa afungwe.
Na mdaiwa afungwi.
Nipeni muda. Anaongea kwa ujasiri.
Nipeni muda, nipeni muda nitalipa.
Ah.
Simple hivyo.
Maana unakuta watu ambao ni wazoefu, anajua utalia kafia mbele huko mimi ninasonga. Jamani, lakini dhambi.
Maisha yangu yakaanza tena upya pale.
Oh. Kakutana na tapeli mwingine ambaye yule aliyekuibia soko kule, kakutana na mwingine kakuibia mtaji.
Tapeli mwingine. Huyu naye akaniibia mtaji. Nikaondoka kinyonge sana kurudi jijini Mwanza.
Kwa kweli.
Nikawa nina masikitiko na stresi na nini. Sasa nitafanya nini?
Mm.
Kazi zenyewe zinasumbua, ajira huwezi kupata, sielewi nafanyaje.
Na lengo lako na nia yako sio ajira.
Na mimi amani yangu ipo kwenye biashara.
Mm.
Yaani naifuatilia sana biashara kuliko hata nilichokisomea. Mpaka kuna siku baba akasema, wewe umesoma sheria, alafu unafanya kwa nini hukusomea biashara?
Yeah. Mm. Ukujua wakati huo.
Nadhani nilikuwa sijui, sasa ndo nimejua kumbe nilitakiwa nisomee biashara.
Mm.
Kwa sababu mpaka sasa hivi mama, mimi kuna watu nawashauri kibiashara na elimu ya biashara sijawahi kuisomea.
Mm. Ndio. Unajua iko hivi, unaweza wale waliosomea darasani ni tofauti na ambao wako kwenye biashara. Kwa hiyo ile mimi naona ile kujifunzia site, field, ile nafikiri ni nzuri zaidi kuliko wale ambao wanao wanasoma darasani alafu akija field ile hayupo vizuri.
Yeah. Kwenye practice hayupo vizuri.
Lakini wewe ambao umepigwa, umepata michapo ya kukutosha huku, wewe ni mshauri mzuri sana.
Hayupo uhalisia. Mshauri mzuri sana na angalizo. Natoa maangalizo kabisa.
Kabisa, kwa sababu wewe yani umepita physically, umepita.
Yeah.
Kwa hiyo sio sawa na ile ambayo wa darasani, maana ana kazi ya kwenda kufanya practical pia yule aliyesoma darasani.
Ndio.
Tofauti na huyo ambaye sasa yeye amepita. Sasa ukienda darasani kule utajua vitu vichache tu utajifunza, alafu na unaruka.
Yeah. Kwa hiyo nikiwa pale mama Mwanza nikapata wazo. Nikakaa miezi kadhaa kama mwaka, nikafanya fanya mambo yangu kidogo, nikawa nawekaeka viakiba pale, nikapata wazo kwamba nasikia jijini Dar es Salaam samaki wanauzika sana.
Mm. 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 Wow.
Ukifungua bucha Dar es Salaam unafanya biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapata wazo, na kwa mazingira ya Mwanza yakawa kabisa moyo wangu haunipi tena kuendelea kuishi Mwanza.
Yeah. Ukakosa amani.
Yaani amani ya Mwanza nisema nafanya nini? Ngoja niende huku huku kwenye jiji, wanasema hili jiji la Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam, na mimi nikachemshe bongo huku kidogo.
Mm. Ndio, ichemke.
Ubongo uchemke.
Mm.
Kwa sababu kunasikia kuna watu wengi na kuna fursa, na mimi Dar kipindi cha nyuma nilikuwa nakuja kwa kupita likizo kwa ndugu, nilikuwa naona kwa mazingira yale naweza nikafanya jambo.
Mm.
Nikaja Dar.
Nikafikia kwa ndugu yangu, kaka yangu alikuwa anaishi Mpigi Magoe.
Ndio.
Nikaanza kufanya survey kwanza. Bucha yangu nataka nilocate wapi, likae sehemu gani? Nikazunguka Mbezi Beach, wapi kote, wapi kote, na niangalie pia bajeti yangu ya kulipa kodi ya frame.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru Mungu nilifanya survey, nikadondokea Goba, Goba Center.
Mm.
Pale ndo safari ya biashara yangu ilipoanzia, biashara yangu ya samaki.
Ikuanzia. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni takriban miaka 7 ya uuzaji wa samaki, lakini miaka 4 ya mwanzo ya kuuza samaki nilikuwa ni muuzaji mzuri na nikapata nafasi ya kibali cha wateja sana, nikaonyesha bidii kubwa sana, lakini sikuweza kufanya vitu vikubwa kwa sababu nimekuja kugundua sasa hivi biashara yangu ilikuwa haina ulinzi.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na juhudi na maarifa, mbinu za kutafuta wateja, kwa sababu nilifikia kipindi nilipokuwa pale Goba nilikuwa nazunguka.
Mm.
Nilivyoona sasa mbona kama siuzi, sielewi, nikatengeneza vipeperushi.
Mm.
Nilikuwa na maduka yale wale kina Swai, majirani zangu kina Swai, Wachaga wale wote wakawa wateja wangu na wapelekea, jamani, mimi ni kuanzia kilo 5 nitauza shilingi 5,000.
Mm. Wa.
Ila chini ya kilo 5 kuna bei yake tofauti.
Kwa hiyo ina maana mtu anajua kwamba 5,000 kilo moja nauza nanunua shilingi 1,000. Ilikuwa kama bei ya kutupa.
Yes, kilo 1 nilikuwa naiuza 5,000.
Mm.
Maana yake kuanzia kilo 5 unalipa 25,000.
Oh, okay.
Ila sharti ili uuziwe 5,000 lazima ununue kilo 5.
Kilo 5. Okay.
Kwa hiyo bei yangu ya jumla ilikuwa inaanzia kwenye kilo 5. Ukija na kilo 4 kuna bei nyingine.
Okay. Kwa hiyo uliamua kuweka mafungu mafungu.
Mafungu mafungu. Sasa wakasema, wale mbona kitu rahisi.
Safi.
Kwa hiyo nikawa nimerahisisha.
Mm. Ndio.
Kuna mtu anaweza akawa ana hela ya kilo 2, akatafuta mtu mwenye hela ya kilo 2, wakachanga na yule wa kilo 1.
Mm. Wakaungana. Wa kilo moja.
Wakaja pale tuna 25,000 hii tupe kilo 5.
Ndio.
Kwa hiyo unanikuta pale nawagawia, okay, tunataka kilo 5.
Mm.
Lakini kumbe wao lengo lao ni kugawana zile na hawasemi mapema.
Wagawane Eh.
Ili nisije nikamwambia wewe utalipa.
Maana usije ukabadilisha mawazo.
Kwa hiyo wanachukua zile kilo 5 naandaa, na walikuwa wanafurahia kwa sababu nilikuwa naandaa mwenyewe na ninatumia mashine mwenyewe.
Mm. Ndio.
Na nakumbuka kile kipindi naanza hii biashara, serikali ilikuwa imetangaza kwamba ni lazima 2019 ni lazima watu watumie mashine, tusitumie magogo.
Mashine. Mm.
Yale mwanzo walikuwa wanatumia magogo.
Mm.
Kwa hiyo nimeingia tu kwenye industry ya mashine, hata nyama.
Yanaharibu nani samaki. Eh.
Kwa hiyo mabucha yote walikuwa wanakata nyama kwa magogo.
Yes.
Kwa hiyo wakatoa tangazo, bucha lolote lazima liwe na ile mashine.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikanunua mashine nikajifunza mimi kwa mara ya kwanza. Hata kijana niliyokuwa nayo akawa hajui kuitumia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natumia mwenyewe, nimevaa zile boots na nini, wanakuja, dada unaweza kutumia mashine ya umeme?
Mm.
Nikawa ni kitu kama nimeintroduce kitu kingine.
Kama shule fulani hivi.
Mbona tumezoea wanaume ndo wanafanya hizi kazi za kwenye nikaambia wananipiga picha, wanafurahia.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaipenda ile kazi na ninaifanya, na wakawa nimepata walimu wanakuja mwisho wa mwezi na vindoo kilo 5 5, kilo 5 5 za kutosha.
Mm. Wow.
Namshukuru Mungu nilienda mpaka watu wa mabucha wakawa wanakuja kuchukua kwangu.
Mm. Wow. Kwa kazi ikawa imekuwa kubwa.
Wakaona sasa, kwa sababu package mpaka uagize Mwanza, package inaanzia kilo 100.
Mm. Ndio.
Yaani samaki wanafungwa kwa package ya roba la kilo 100.
Oh, okay.
Unaona? Kwa hivyo sio kila mtu kwenye bucha anaweza kilo 100.
Anaweza kufanya hivyo ya, ni kweli.
Kwa hiyo mtu anataka kilo 20, anataka kilo 30, aagizi Mwanza.
Mm. Mm. Anakuja kuchukua kwako pale.
Hata mwingine ana hata hiyo hiyo kilo 100 anaitaka, lakini hana connection nzuri ya Mwanza.
Ni sahihi.
Na Mwanza kule pia kuna masupplier tofauti.
Mm.
Kwa hiyo inategemeana na supplier wako anayekufungia mzigo. Wengine sio waaminifu.
Yeah.
Wengine wanakupa mzigo ambao sio mzuri, sio fresh.
Anakuweka vitu vya sio mzuri. Mm. Unakuja kusafa nao.
Unakuja hapa unakuta mzigo kilo kadhaa zimeharibika. Kilo au wamekufungia ni kilo 100, unaangalia una 95. Kilo 5 uzione na ulishazilipia.
Mm.
Kwa hiyo na ndio faida yenyewe.
Na ndio faida yenyewe.
Kwa hiyo unajikuta watu wengi wakawa wameshachoshwa na adha.
Mm.
Wanasema tutachukua hapa hapa. Mzigo tunauona, tunapimia. Kwa hiyo nikajikuta nina wateja wengi na inafikia kipindi mpaka nakosa mzigo.
Wateja wengi. Mm. Wow. Na I see.
Kwa sababu maana yake distance ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam Ni mfano ile yale malori inatoka Jumamosi inaingia Jumatatu asubuhi.
Parefu.
Kwa hiyo kuna ile siku ya kuandaa yenyewe ya Jumamosi, kuna ile siku nyingine ya kutembea njiani ambao sasa wakati huku wewe tayari huu mzigo ulioshafika umeisha.
Umeisha. Yeah. Kwa hiyo ndio ile unasema consistency inapotea.
Kwa hivyo kwa hiyo ikawa najitahidi sana kulazimisha mazingira nisiishiwe mzigo ili wasije wakasema tukienda pale tutakuta mzigo. Tukienda, na nashukuru Mungu niliweza, nikawa naweza mtu ambaye nilikuwa siwezi kuuza hata 200,000 miezi ya nyuma, 300,000 na nikiuza na shangaa na asante Mungu. Lakini nilikuwa naweza kuuza milioni 4, milioni 5.
Wow.
Hiyo ni siku moja, mauzo ya siku moja, milioni 6.
Per day. Wow. Wow.
Kwa hivyo nilishukuru. Nikaendelea, lakini wakati huo ninafanya juhudi kubwa, ninafanya advertisement, lakini biashara yangu sijui hata namna ya kutoa fungu la 10 silijui. Sijui kumtolea Mungu sadaka sijui. Kwani mimi nauza nafanya nini? Mara hao vijana wanizunguke, nimeenda wapi naibiwa na vijana. Nikaingia sasa, hii biashara ni kubwa na ni ofisi kubwa, natakiwa nitengeneze uwakala hapa kwa sababu watu tunataka kutoa hapa kuwepo mawakala. Nikatafuta mawakala CRDB, NMB, nikaweka mashine pale.
Wow.
Nikawa napata commission za kwenye uwakala kutegemea hii mzunguko wa mtaji wangu.
Yeah, kwa sababu sasa wateja wanakuja wengi pale kununua.
Nikawa naingiza hela kwenye commission, mwisho wa mwezi napata commission dodo tu upande wa hela transaction, nikatenga kwa aluminium pale. Kwa hiyo nikaweka tera 1, tera 2 ikiwa ndani ya samaki, afu mafriza yangu nikaweka. Na mafriza yakaongezeka, yakaongezeka kwa kweli.
Wow.
Biashara ikawa nzuri. Nikaanza sasa from nowhere, mtu mwenyewe namhudumia, kaja nipe niwekee hela Airtel Money. Nafanya miamala, namrushia Airtel. Nataka kuweka niwekee. Akasema nataka kutoa Airtel Money. Kutoa shilingi ngapi? Milioni 2. Sasa mimi principle yangu ilikuwa sitaki kumpoteza mteja kwa sababu nilikuwa pia niko kwenye groups za mawakala, mawakala wakubwa. Kwa hiyo nikiwa labda kuna huduma nataka kuitoa pale ambayo sina, pale pale naambia ninayo, subiri kidogo, natuma message. Labda ninaona float ninayo labda NMB, natuma kwa wakala mkuu. Nakwambia nakutolea labda milioni 3 huku CRDB, please niingizie NMB ili nimsave. Au kama sasa nimeona hela zote zipo kwenye wakala, sina cash, namwambia kijana kimbia sana kwa sababu wakala mkuu hakuwa mbali. Natoa pale tiriri, nimekutolea hii kadhaa milioni 5 hiyo. Hebu kijana hapo anakuja chap, mpe cash ya milioni 5. Kwa hiyo nitakavyotoa pale kijana nampa tu ishara, anachomoka sha, mteja kasimama pale anaendelea kama ni kujaza kufanya asubiri. Kwa hiyo mwisho wa siku inaenda pale hela ishakuja. Ashatoa na nani namhudumia. Kwa hiyo kupitia ile nilikuwa simwambii mteja sina. Nilikuwa napata commission nyingi. Sasa huyo akaja akasema nataka kutoa Airtel Money. Nikamwambia toa. Akatoa. Nikiangalia kwenye simu yangu naona umepokea kiasi cha shilingi milioni 2. Haya. Keshi ikaenda kuchukuliwa. Tukamkabidhi. Huyo kaondoka. Naangalia sasa nataka hii milioni 2 kwenye Airtel Money ni nyingi. Nataka angalau ibaki milioni. Nihamishie ambako kuko na float kubwa. Isibaki huko. Natoa, naambiwa kiasi hicho.
Usinikumbushe. Nini kimetokea?
Nikaishiwa nguvu, nikamwambia hapa nimeshapigwa.
Kumbe wa mjini wamekuingiza mjini.
Wa mjini. Kwa hiyo kumbe ile message wameiforward.
Umenikumbusha siku moja, yani kumbe kweli majambazi wamesomea. Mtu akiamua kukutrack, akiamua kukuliza hivyo hivyo, sijui yule alikuwa ananijua. Kaingiza akasema, mama samahani, nimeingiza hela yangu kwa bahati mbaya kwenye simu yako. Kumbe hizo simu za hizo message ya kuforward. Nimeingiza kwa bahati mbaya hela yangu shilingi 600,000 ya mgonjwa wangu yuko mwingine anafanyia operation. Nisaidie mama. Tuko darasani Kibaha. Niko na mafimbo, akaniambia mama, hao majambazi. Nikamwambia hamna hela yenyewe naiona hapa, mbona message hii hapa? Mimi kiherehere.
Okay tu.
Kwanza kuna mtu ameshanitonya. Mama unaibiwa. Nikamwambia mbona message hii hapa? Sijawahi kukutana na huo mchezo.
Nikaambia nikaituma faster. Nimeanza kutuma. Ndo nashtuka, mbona hela hamna? Mbona sasa ndo na mimi naonyesha salio kule kwamba nilivyotoa hela yangu imeisha. Nikasema kuja kumsaka yule, wakaniambia huyo mwizi. Nikasema sasa hiko unachoniambia kiliwahi kunikuta. Kwa hiyo jamani, hizi message za forward kuja kuangalia hajaingia kwenye Airtel Money, ilikuwa tu message ya kawaida kwenye simu ya kawaida.
Ikawa message Na mimi nilichokuwa nakiangalia nilikuwa, alafu sasa nachoshangaa sijui wanafanyaje hizi kazi.
Kuna namna ni wasomi.
Kwa sababu mpaka lile salio nilokuwa nalo Wanalijua.
Analijua yeye. Ndio anachokifanya.
Na maana mimi nilikuwa nina kama 300,000 na kitu kwenye Airtel Money, 380,000 mpaka leo naikumbuka ile figure. Nikaangalia salio lililoongezeka kwa sababu mimi nina 2,380,000 na ile ile.
Unaona kabisa iliongezeka ni hii. Kwa hiyo unajua sasa kwamba amekuingizia hela.
Najua ile imeshaingia. Alafu nikiangalia juu Airtel Money.
Wanakuwa na uwezo wa kuangalia.
Yaani sio kwamba hiyo message ni ya namba. Nikakuta tena na tapeli wa
Wanazidi kukamua tu.
Wakasema huyu tunamkamata na atatoa zaidi.
Huyu kumbe hamna lolote.
Kumbe huyu na ameunganishwa na mtu anasema mimi ni mtu wa system.
Kumbe system nyingine upande.
Kumbe hata sio system. Sasa yule mtu mtandao na ndio alinikamua kuliko hata hiyo milioni 2.
Mtandao hawezi.
Akasema inaenda kurudi hiyo hela.
Maka anakupa matumaini. Anakupa matumaini kumbe washajipanga.
Sasa kadri ninavyozidi kutoa ni 100,000, natoa 200,000 leo. Sasa sioni nyingi sasa.
Ndio maana yake.
Pale sinatoa kidogo kidogo. Mwisho wa siku nakuja kukalculate hesabu.
Una milioni 3 zimeenda.
Hela niliyoitumia kuitrack ile milioni 2 ni zaidi hata hiyo hiyo iliyopotea
Na ambayo sasa pia hujaipata.
ambayo sijaipata.
Ili wamesoma. Wanakaa ofisi wanajifunza namna ya kuibia watu.
Yeah.
Yaani ukishasikia tu kama, yani kabla usiwe na haraka ya kuamua kitu kabla hujakielewa. Kwa sababu naye anakusubiri wakati uko busy anakuingilia hapo.
Kwa hiyo ile milioni 2 ikanifanya nipoteze pesa nyingine.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikawa nimeyumba.
na network ishapotea.
Network imeshayumba. Alafu milioni 2 ya mfanyabiashara, alafu mtu unaouza kilo 5,000.
Yaani ndicho wameliumbisha.
Leo hii uuze uje upoteze milioni 2 ya ghafla, alafu utumie na hela nyingine kibiashara ni kitu kikubwa.
Ni hasara kubwa.
Alafu ndani ya mwaka huo huo binti yangu, yani ikawa kama sasa ni shetani mlango kupitia kwangu mimi mwenyewe.
Amepata mlango, kaingia mzima mzima.
Akaja kwa yule binti sasa. Kwanza akamrubuni, alianza naye mbali. Akamrubuni kama mouse, kama vile anataka kumuoa. Binti mdogo mzuri.
Kijana akamrubuni.
Akamrubuni kijana, akaanzia naye mbali, zawadi nini. Binti akasema sasa nimepata bwana wa kunioa. Kwa hiyo binti akawa huru. Chochote atakachosema, hakuanza kumtapeli siku moja wala siku mbili.
Maana nakwambia hao ni wasomi.
Kwa hiyo wakajua pale ile ofisi ile kuna vya bwelele pale vya kwenda kuchukua tu.
Yani wakajua tunarudi tu kwa upande huu.
Leo tumemtapeli dada, kesho upande wa pili.
Shetani ashindwe kabisa.
Kwa hiyo mama, nilipitia changamoto kubwa. Binti akatapeliwa kwa kutuma kwa awamu awamu pesa kwa mkono wake, akamwambia sasa sisi tutatakiwa tufanye biashara na kuna biashara nataka nikuunganishe. Huyo mchumba sasa, mchumba mtapeli huyu, nataka nikukaishe kwenye biashara ambayo mimi nafahamia na watu wa Kenya huko, kuna bidhaa utakuwa unapata. Ila sasa mimi hela yangu inachelewa kutoka.
Kwa changamsha hapa.
Sasa dada yako si yeye anaendaga kufuata hata, kwa sababu pale nilikuwa naleta hata dagaa wa kukaanga niwarudisha pia. Kuna muda naenda visiwani naleta hata vibambala, naleta nini nachanganya. Kuna muda anavyosafiri hivi siku mbili tatu hayupo, yuko Mwanza kuchukua kukusanya mizigo. Wewe changamsha.
Tunatengeneza maisha yetu kesho.
Tengeneza maisha yetu. Mimi ile hela itakavyotoka nitakupa mtaji wako. Ila kwa sasa hivi hii tusipoteze hii fursa ya hii biashara tunayomnyang'anya mtu tenda. Chukua wewe tenda, na hii tenda haitakuaffect kwa sababu utakuwa ni unarusha tu hela, wanatuma mzigo airport, kuna mtu anakuja kuuchukua, mnunuzi yupo, wewe unapata tu faida ukiwa hapa hapa.
Alafu wanajua kukuchora.
Kwa
Wanaangalia kiu yako.
hivyo yani ni biashara utakuwa uko unaifanya ambayo haitaleta madhara hata kwenye kazi ya dadako.
Unapata hela yako tu umekaa chini hapo.
Unapata hela yako, unamrudishia hela yake, wewe unachukua cha juu, wateja tayari wako, supplier ni nao wapo Kenya, kampa mpaka kuna tulipata namba za Kenya.
Shida nini?
Nchi mbalimbali, mtandao mkubwa.
Mtandao wa wizi ulivyo mkubwa.
Akawa anafanya hizo hela zibadilishe in terms of dollar.
Kwa anakuwasha na kupandisha kule, anatoa ngazi.
Mama. Dola. Akawa dogo anachomoka anaenda anabadilisha dola. Anafanya transfers tu za madola, account za dola.
Aise.
Mama, siku tatu alifanya transaction, siku tatu mfululizo.
Hela zako hizo.
Transaction ya kwanza ilikuwa ina milioni 3, transaction ya pili ilikuwa na milioni ngapi? Yaani jumla ilikuwa kama milioni 10 hivyo. Na mimi kumbuka nilikuwa nimeshapoteza mwaka huo huo.
Umepoteza milioni 4 zako hapo.
Kuna milioni 4 zangu huko.
Kama zimeshakimbia chapu.
Sasa ndani ya siku 3 binti ndo anagundua ametapeliwa. Mimi ripoti, kwa sababu kila siku kwenye biashara yangu mimi na kawaida ya kutumiwa ripoti.
Yeah.
Katika napenda pia ndugu mtazamaji aelewe biashara yoyote lazima iwe na ukaguzi.
Nahitaji ripoti.
Yaani kila kitu unachokifanya hata kama ni hasara ni lazima ujue hiyo hasara yangu ya leo ni nini na sababu iliyokusababisha hiyo hasara na ufanyeje.
Yes. Kabisa. Ni nini?
Na hata hiyo faida, mara nyingi faida ndio faida inagawanyika mara tatu. Lazima iwe na fungu la 10 kwa jinsi kwa elimu niliyoipata sasa.
Yeah.
Hiyo faida kuna mkate na kuna mbegu. Kwa hiyo ukishatoa fungu la 10, kinachobaki katika ile faida ni mkate na mbegu. Hii elimu nimeipata Efatha.
Ndio.
Hii Efatha ambayo babangu mwingine anasema Yesu moyoni, akili kichwani.
Amekufundisha vizuri. Akili kichwani, pesa mfukoni.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia akili na pesa, alafu Yesu hayuko moyoni.
Na pesa mfukoni. Haya sasa. Kwa lazima nakula kwako.
Sasa wakafanikiwa kumtapeli.
Oh.
Mimi nikatoka kabisa barabarani. Na mwezi unaofuata ilikuwa ninatakiwa ni renew kodi ya ile frame. Waliposikia, na nafikiri na hata mtu mmoja anaweza akaenda pale center pale akauliza historia yangu ndogo, wanaitambua hata bodaboda. Yaani ni kitu kilichokuwa na headline kwamba fulani, yani nilijulikana kwa skendo za kitapeli. Yaani ni mmoja wa watu waliotapeliwa na nikajulikana.
Yaani kwa ukubwa uliotapeliwa nao kila mtu alijua kwamba ametapeliwa.
Kwa ukubwa naotapeliwa nao na kwa mzunguko. Kwa hiyo ile milioni 10 niliyokuwa nayo au milioni ngapi ilikuwa inanifanya nikituma Mwanza naweza nikapata hata mzigo wa zaidi ya ile pesa, kwa sababu tayari nina kitu ninatengeneza jina.
Ndio. Na umeshatengeneza jina.
Kwa hiyo ni tofauti kabisa, usipokuwa na kitu huwezi wakakupa mzigo.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo mimi ile hela yangu ilikuwa naweza nikapata mzigo mkubwa zaidi, na mwingine nikanunua, mwingine nikasafirishiwa ambao nikaja nikauuza kwa imani na kwa jinsi ambavyo nimefanya nao biashara kwa uaminifu.
Kwamba kwa imani ile. Kwa uaminifu, yes.
Kwa hivyo nitoka ile hela. Manake na wale pale walivyosikia kila mtu akaingia.
Kila mtu akakosa uaminifu, akasema, akapotea.
Alafu mwisho wa mwezi ujao natakiwa ile frame ni renew code. Niko katikati na watu wakajua huyu katapeliwa.
Ndio muda, ndio fursa yetu sasa.
Wakakimbia sasa, simu nyingi kwa mama mwenye nyumba. Kwa sababu ni sehemu niliyoitengeneza mimi.
Imeshakuwa hot cake.
Yaani hot cake. Kwa hiyo kuna maduka mengine yalikuwa yanasinzia sinzia. Masaluni saluni pembeni. Wakawa wale wale wateja wa samaki wanaingia. Kwa hiyo kukatengeneza kuna movement fulani. Na Mama Samia ndio kipindi kile nakumbuka akaja akasema toeni mabanda sio nini nini. Kwa hiyo tukawa tuko wazi. Kwa hivyo nikawa najulikana, ninafanya biashara kubwa, ninashusha mizigo kila wiki kwa wiki mara 3. Kwa wiki naweza kushusha matatu, magari yamejaa na inaisha.
Wow.
Kutumia ile ile fedha. Kuna mzigo mwingine naulipia, mwingine nakuwa sijaulipia. Kwa sababu tayari ninaaminika.
Yeah.
Kwa hivyo nikatoka barabarani mama. Sasa hapo nilipotoka barabarani ndo nilitolewa na matapeli.
Ulitoka, ulitolewa barabarani. Pole. Hiyo ni kutolewa, sio kutoka.
Nilitolewa na matapeli. Nilipata stress. Ni Mungu tu.
Obvious.
Ilikuwa kuna mtu akija pale, wamama wanao wale ile wiki ya kutapeliwa, wao wanaangua kilio, wanalia wao.
Ndio, maana ilikuwa ina save wote.
Mimi sasa ilibidi nisilie, nikabidi nimepitwa na mshangao na waangalia hivi. Watu wanalia. Kwanza wewe unaishi, umepona, hujafa, Mungu anakupenda. Hujafa, yani jinsi ulivyokuwa na ile movement ghafla
Wamekukatia juu kwa juu.
juu kwa juu. Mama, nilikuwa sina hata 5,000.
Maana zote wamezikomba.